Asanteni sana. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, gavana wetu mpendwa Susan Kihika na wenye nchi, hamjambo. Bwana asifiwe. Nikisema muungano mnasema nguvu yetu. Muungano, muungano. Asanti sana. Mimi ndiye Byron Owino na kwa siku ya leo nitakuwa ninaongelea mambo machache na hasa sana itakuwa ni kusema asanti kwa hafla ambayo imeundwa siku ya leo hapa, na pia kuweza kuomba ya kwamba pale ambapo inabidi pakazwe pafanywe nini. Kwanza kabisa niweze nikashukuru kwa shughuli hii ya leo ambayo bila shaka vijana leo tuko sure tunabakishiwa kichele. Ngumi ni ngapi? Ngumi ni ngapi? Siwasikii. Ngumi ni ngapi? Gavana ako sawa ama vipi? Wapa mbili za gavana? Wapi mbili za Profesa Kindiki? Asante sana. Jambo la kwanza, gavana wetu, ningependa kusema asante sana. Tunajua ya kwamba kuna changamoto nyingi za kisiasa, lakini ni vizuri wengine wakifanya kusaini mikataba yao kule nje kuangalia tumbo zao. Umekuwa mngwana na kutukumbuka na umekuja hapa kuchapa na sisi mkataba wa maendeleo. Kwa hivyo, kwa vile siku ya leo tunajua kila mtu ataondoka na kichele, tunasema asanti mama. Hapo vipi? Asante. Niseme asanti kwa jambo lingine kidogo, unasema nini? Kwanza kabisa gavana, ningependa kuongea kwa niaba ya zile groups za takataka we ulishukisha, ambalo tunaomba gavana, tafadhali shukisha zaidi, mambo ni ngumu, na tutasema asante ama namna gani? Jambo la pili gavana, tunasema asanti kwa hawa CHPs kwa vile wamefanya tumekuwa na very efficient community led health intervention, mambo inakuwa sawasawa na umewaangalia, lakini pia gavana, tunaomba waangalie zaidi. Haya, lingine ambalo tungependa kusema asanti kwayo ni lile ambalo linaitwa World Climate Change Planning Committees ambazo gavana wewe mwenyewe ulitoa percentage kutoka 1% ukaongeza ikakuwa 2% kwa kikapu. Kumaanisha nini? Ya kwamba zile World Climate Change Planning Committee zinasimamia miradi ya kuhakikisha ya kwamba tunatoa makali ya ile inaitwa climate change ama tabia nchi, na kuna wale ambao wamepata maji, kuna shule ambazo zimepata nishati ya ile inaitwa biogas, na wengine zaidi wanazidi kusaidika. Ambalo tungekuomba gavana ni ya kwamba zidi kukaza hiyo kamba, wananchi wahusishwe, kwa sababu sisi ndio wenye nchi na hiyo miradi ni yetu. Kwa hivyo there is nothing for us without us. Hapo vipi? La pili gavana, ningependa kusema asante. Mimi utanikubalia tu leo niseme asante. Tumesema muungwana anasema, muungwana anasema. Tungependa kusema asante gavana kwa vile umeleta organizations kama vile SDI Kenya ambao wamekuwa wakisaidia kwa mambo za saving schemes ambazo zinainua wamama na wale wamama ambao bado mjamakinika, si tuko area na si mmesikia nimesema ripoti na si nimewachanua. Kwa hivyo nyuma ya hema unaniona, alafu tunaenda na raha wapi mbili za gavana. La mwisho gavana, ningependa kusema ya kwamba tunajua kuna ile pesa ambayo umeandaa. Najua umeandaa vikapu mingi gavana, na hii kikapu ya Enterprise and Cooperative Fund ambayo tunajua unataka kukuja pia kuinua nayo watu wa Naivasha. Kuna groups gavana ambazo siku ya leo labda hawatafanikiwa, na kuna groups ambazo zinafanya kazi nzuri sana hapa. Kuna organizations ambazo wanafanya kazi nzuri sana kama YMCA ambayo inafanya empowerment ya vijana pale Kabati na inasaidia pia wamama. Tafadhali gavana, Enterprise and Cooperative Fund ikikuja, tupeleke na Rieng, tupeleke na Rieng ama namna gani? Si ndio? Wamama, vijana, PWDs tuinuke ama namna gani? La mwisho gavana, ningependa kusema asanti ya kwamba tujapata nafasi labda ya kusema asanti wakati ambapo ulikuwa unaangalia jikoni yako ukatupatia mtumishi Kehage, na tunasema asanti sana. Wapi mtumishi?
Tunasema asante sana kwa wewe kuweza kuconsider na pia ukaconsider waziri wetu mwingine alikuwa wa disaster pale. Asanti sana, tunashukuru na wale wengine ambao sijataja. Zaidi ya yote, tungependa kuambia Mungu asanti, na lile ambalo tunasema kwa sababu ya gavana wetu is that we know that Nakuru is a very fertile county and we have no apologies to make to nobody. Asanti sana mama, na karibu tuchape kazi.